Naitwa Edison Babara, natokea taasisi ya Edukea. Hivyo nipende kuwakaribisha katika kipindi cha siku ya leo, kipindi ambacho kinahusu somo la Kiswahili hususani kidato cha nne. Siku ya leo mambo tutayoweza kuyaangalia ni namna ya kujibu maswali ya NECTA. Siku ya leo tutaangalia swali la mwaka 2021, swali linalosema kwamba chagua mashairi matatu kutoka katika diwani mbili ulizosoma kisha onesha jinsi washairi walivyo walimu bora wa jamii ya leo. Swali hili tunaenda kulijibu katika kipindi hiki. Hivyo kulingana na ya swali tulilonalo, tunapaswa tuangalie ni vitu gani tunapaswa kuwa navyo. Kitu cha kwanza, lazima tuwe na utangulizi wa swali letu. Vile vile tunapaswa tuwe na kiini cha swali, hatimaye tutakuwa na mwisho. Lakini baada ya hapo tunaweza kuangalia na rejea au marejeleo kwa kuangalia ni swali lipi ambalo limeweza kuendana na swali hili. Kwa kuanza na utangulizi, tufafanue dhana zetu za msingi katika sehemu hii. Hivyo ni vyema tukaangalia au kujua nini maana ya mwalimu kama ilivyokuwa katika swali letu wanavyosema washairi ni walimu bora. Je, mwalimu ni mtu gani? Wanasema walimu ni watu muhimu katika jamii ya sasa. Na ni kweli kuwa walimu ni kitu muhimu katika jamii ya sasa. Na jamii yetu tulionayo ni lazima iwe na walimu. Walimu hufanya kazi gani? Ina maana kazi ya walimu hutoa mafunzo mbalimbali juu ya mambo mbalimbali kwa wanajamii. Mambo hayo yanaweza kuwa ya kitaaluma, yakawa ya maarifa ya nje ya taaluma, ila hao ndio walimu wanaotoa mafunzo kuhusiana na mambo hayo. Sawa, tutajua kwamba tuna walimu. Je, walimu bora ni wapi? Walimu bora ni walimu ambao hutoa mafunzo kwa weledi zaidi. Ina maana muda anatoa anafundisha kile kitu ambacho anajiamini nacho na anakifundisha kwa usahihi bila kukosea kitu chochote, na mwanafunzi au mtu anayejifunza pale lazima aelewe kwa undani zaidi. Baada ya hapo tuendelee na utangulizi wetu. Katika utangulizi lazima tujue ni diwani zipi ambazo tunaweza kuzitumia katika kujibu swali letu. Diwani hizi ni diwani, ni vitabu vya mashairi. Je, ni vitabu vipi tutavyoenda kuvitumia katika kujibu swali letu kama walivyotuambia kwamba tutumie diwani. Itayotumika ni diwani ya Wasakatonge iliyoandikwa na Mohamed Saif Hatibu. Hiyo ndio tutayoitumia, iliyoandikwa mwaka 2003. Kumbuka bado walituambia kwamba lazima tuwe na mashairi matatu. Je, hayo mashairi ni yapi tutayoyatumia kujibu swali letu kutoka katika diwani hiyo? Na maana tutakuwa na shairi linaloitwa Jiwe si Mchi, shairi la Uasi, hata Wasakatonge kama Wasakatonge. Baada ya Tambulisha diwani hii tutakayoenda kuitumia kwa sasa, tuangalie diwani ya upande wa pili. Diwani nyingine tunayoitumia ni shairi ya Chekacheka iliyoandikwa na Theobald Mvungi. Katika diwani hii lazima tuangalie yale maswali, tuangalie mashairi yale matatu tunayoenda kuyajibia kule. Ni mashairi yapi? Tutakuwa na Utaliwa kama Pumba, shairi jingine ni Tuambae Ukasuku, na jingine pia Taifa Wameridhika. Haya ndiyo mashairi tunayoenda kuyatumia wakati wa kujibu swali letu. Baada ya hapo tunaweza kuanza sasa swali letu. Tunalianza vipi? Swali letu wakati tunalijibu lazima tuwe na kiunganishi chetu cha utangulizi na kiini. Hapa kwenye kiini ni kweli na maana tunapaswa kujibu swali kama walivyotuambia. Ina maana tunasema kwamba washairi wameweza kufundisha juu ya mambo mbalimbali. Ni kweli hayo mambo wameweza kuyafundisha, hivyo wamejitahidi kutoa, pia wameweza kujitahidi kutoa mapendekezo juu ya mambo hayo. Ni mambo hayo waliyoyajadili wameweza kuyatolea hata mapendekezo. Ni mapendekezo yapi juu ya yale mambo ambayo wameweza kufundisha, au ni vitu vipi wameweza kuvifundisha na wakaona ni bora wapendekeze kitu. Je, ni kitu gani walichokipendekeza? Kwa kuanza na diwani ya Wasakatonge, tunapaswa tuangalie ni katika yale mashairi yetu mshairi mwenyewe Mohamed Saif Khatib amewezaje kuelimisha au amewezaje kufundisha kupitia yale mashairi yake matatu. Hivyo yafuatayo ni mashairi au yafuatayo mshairi ameweza kuyaeleza katika kazi yake au ameweza kuyafundisha. Jambo la kwanza katika diwani ya Wasakatonge ni suala la mmomonyoko wa maadili. Mshairi huyu ameweza kuangalia kwamba katika jamii swala la mmomonyoko wa maadili limeweza kukithiri. Hivyo amejitahidi kutumia shairi la jiwe si mchi ili kuweza kuwasilisha swala hili. Ina maana kaona watu wameenda kinyume na maadili, wameenda kinyume na taratibu za jamii. Hivyo akaamua yeye kuandaa shairi ambalo ataweza kuwafundisha wanajamii juu ya mmomonyoko wa maadili ni kitu gani ambacho hakitakiwi katika jamii. Kwa mfano, shairi lenyewe linasema kwamba achana na msagio walao uongokwe, utafutwe mtwangio, jiwe alisagi jiwe, unga usiopanga chungio, utapikwaje uliwe. Katika shairi hili au nukuu hii, mwandishi au mshairi ameweza kujadili suala la mmomonyoko wa maadili. Kwa nini? Kwa sababu kaona wanajamii wanapotoka, kaona suala la usaji na swala la ulawiti limeweza kukithiri katika jamii. Hivyo kaweza kutumia taswira ya jiwe pamoja na mtwangio kuonesha ni namna gani kwamba itakuweje jiwe lisage jiwe. Ina maana mwanamke kama mwanamke hawezi kukutana na mwanamke. Hivyo swala la wanawake wenyewe kama wenyewe kuoana au kufunga ndoa wao wenyewe au wanaume kwa wanaume kufunga ndoa ni kitu ambacho hakiwezekani. Hivyo kaweza kufafanua zaidi kupitia shairi lake hili kwa kutumia taswira ya jiwe pamoja na mtwangio ili kuweza kuwasilisha ujumbe wake. Hivyo kaweza Kufikisha ujumbe katika jamii. Hivyo anaomba mambo haya yatupiliwe mbali kabisa. Vile vile kuna hoja ya pili katika diwani hii. Mshairi ameweza kufundisha zaidi juu ya unafiki. Unafiki ameweza kuzungumzia katika shairi lake la Uasi. Hapa amewaangalia zaidi kwamba amewaangalia viongozi wa dini. Maana yake ameona viongozi wa dini ni watu ambao wanafanya mambo ambayo hayaendani na taratibu. Hivyo kaona swala hili sio la kufumbia macho, bali ni swala la kutatua na kufanyia utatuzi. Kaamua kulifichua na kuliweka wazi kwa jamii ili wanajamii waweze kujua. Kwa mfano, anasema kwamba katika dini mashehe na masharifu, mapadri na maaskofu, kauli zao nadhifu, hujigamba waongofu, wengi wao ni wachafu, wenye vitendo dhaifu, wanafiki. Kwa nini? Ina maana hapa amewaweka wazi kwamba viongozi wote wa dini, wapo baadhi ya viongozi ambao wao kwao wanajifanya wanafanya mambo mazuri, wananena kauli zao thabiti juu ya kitu fulani, lakini kumbe matendo yao ndo wale wanaenda kufanya matendo au mambo ambayo hayaeleweki kabisa. Hivyo mshairi kaona swala hili ni bora aliweke wazi kwamba katika jamii hata kama wapo hao watu, na ni kweli wapo, wanapaswa wajirekebishe, na kaweza kuliweka wazi ili kila mtu aweze kuelewa na kulitatulia na kulifanyia utatuzi. Baada ya hapo kuna hoja nyingine inayosema matabaka. Kwenye suala la matabaka, mshairi huyu ameweza kufundisha zaidi juu ya swala hili la matabaka, na hapa kazungumzia zaidi kupitia shairi lake la Wasakatonge. Hapa kwenye shairi la Wasakatonge ameweza kufundisha juu ya wale walionacho na wasionacho, kwani kaona wenye nacho wananyimwa au wanakandamizwa au wanadidimizwa na wale walionacho. Kaona hili swala sio la kufumbia macho, kaona ni bora aliweke wazi ili kila mmoja aweze kujua ni kitu gani cha kufanya au ni namna gani wanaweza kutatua swala la matabaka. Anasema katika shairi hili la Wasakatonge, anasema wao ni wengi ulimwenguni, siku zote wako matesoni, ziada ya kipato hawaoni, lakini watakomboa nini? Swala hili katika nukuu hii mwandishi au mshairi anajitahidi kufafanua zaidi juu ya swala la matabaka, kwani kaona watu wengi na ni wengi kuliko wengi ambao hawana kipato au hali zao ni za chini, maskini ni wengi kabisa, wanajitahidi, wanafanya jitihada kila kitu ili waweze kujikomboa, lakini mwishowe hata wakipambana juhudi zao zinaishia haziwapatii mafanikio yoyote yale. Na wanaofanya hivyo na wanaofanya zaidi kuwadidimiza ni watu wale walionacho. Hivyo anaona swala hili ni jambo la kutupilia mbali ili jamii iweze kuendelea. Baada ya kuangalia katika swala letu katika diwani yetu ya Wasakatonge, hivyo sasa hivi ni wakati mwafaka tunaweza kuhama kutoka diwani moja kwenda diwani nyingine. Baada ya kuangalia mashairi yetu matatu, Wasi, Wasakatonge na Jiwe Si Mchi, ni bora tuangalie upande wa diwani nyingine.
Tuangalie kwenye upande wa mashairi ya Chekacheka. Theobald Mvungi ameweza kufundisha juu ya swala gani, au amejitahidi kufundisha mambo yapi ambayo yanapatikana katika jamii ili kuyaweka wazi kila mtu aweze kujua. Katika shairi hili Theobald Mvungi ameweza kuzungumzia swala la maisha. Kwenye swala la maisha ameona kwamba maisha sio kitu cha kawaida. Kwenye maisha kuna swala zima la mauti. Kwenye maisha lazima ukutane na mauti, lakini mauti sio kitu kizuri cha kuweza kukikabili, bali ni kitu cha kukimbiwa. Unapaswa ujitahidi, fanye ufanyavyo ili uweze kuondokana na mauti, mauti yasiweze kukukuta. Anasema na hili swala la maisha limeweza kuzungumziwa zaidi kwenye shairi linaloitwa Utaliwa Kama Pumba. Katika shairi hili mwandishi au mshairi Theobald Mvungi amejitahidi zaidi kuweza kuliongelea swala hili na kuliweka wazi swala la maisha. Kaelezea zaidi maisha yako vipi, yakoje, ni kitu gani ambacho unapaswa ukifanye na usikifanye, na ni kipi cha kukimbiwa hususani kwenye mauti. Anasema mauti nipishe mbali, ujiitaye umoja. Mauti sio akili, kila uchao viroja. Mauti mwanakatili, usojali hoja. Katika swala hili ina maana ameona kwamba mauti kama mauti katika maisha ni kitu ambacho hakieleweki na hakina, yani akibagui kwa mtu yeyote yule, ni kitu ambacho kinaweza kumkuta. Hivyo sio ni anajitahidi kusema kwamba ni bora mauti yasimkute ili aweze kupambana na mambo mengine, ila sio swala la mauti. Na maana mauti hayachagui, japo humkuta kila mmoja. Na ndo maana anasema mauti nipishe mbali, ujitaye umoja. Mauti sio akili, kila uchao viroja. Mauti mwanakatili, wewe usooja. Ina maana hamna cha kujitetea, kama mauti amekukuta ni amekukuta. Kwa katika swala la maisha ameweza kufundisha vizuri na vizuri ipasavyo kuhusiana na swala la mauti. Vile vile ameweza kujitahidi kuzungumzia swala zima la uzembe na ukasuku. Swala hili mwandishi ameweza kulizungumzia katika shairi lake linaloitwa Tuambae Ukasuku. Katika shairi la Tuambae Ukasuku, mwandishi ameweza kujitahidi kuelezea swala hili, hususani anawahasa waandishi au washairi wenzake kwamba wasije wakawa vipaza sauti, kuwa vipaza sauti vya wale walioko madarakani. Ina maana, ana maana gani huku? Ina maana kwamba akifanya yule aliyepo madarakani akifanya kile kitu, wasifanye kile kitu kwamba wanaona kile kitu ni kile kitu ambacho kipo sahihi kwao wao kufanya, kumbe ni jambo ambalo wanafanya jambo ambalo sio sahihi. Bali kazi yake mwandishi kama mwandishi anapaswa aache uzembe, bali sehemu ile ambayo itakuwa na mapungufu au kosa lolote kwa wale watu waliopo madarakani, ajitahidi kwa namna yoyote ile afanye kazi yake ya kuikosoa jamii. Kama ni kiongozi kakosea, basi kazi ya mwandishi au mshairi kazi yake ni kumkosoa kiongozi, ila mwandishi asije akawa kama kipaza cha sauti cha yule kiongozi au mtu aliyepo madaraka yeyote. Katika shairi lake la Tuambae Ukasuku anasema kwamba mshairi jihadhari, Usishikwe kama fimbo, kwa kurambishwa sukari ukaimba zao nyimbo, ukafikiri fahari unakuwa chao chambo. Katika sehemu hii ndiyo sehemu anayosisitiza zaidi, anawaambia washairi kwamba wasije wakarambishwa sukari, wakatiwa sukari yoyote ile ili waweze kufanya kazi za viongozi, bali wajitahidi kufanya kazi ambayo ni kazi itayo kuwa ni kazi ya kukosoa jamii. Wajitahidi wafanye wafanyavyo, sehemu ya kukosoa wanapaswa wakosoe, wasije wakawa wazembe kwa kujifanya wanasifu wale watu waliopo madarakani kufanyeje, bali wao wajitahidi kufanya kazi. Baada ya hapo kuna shairi jingine. Katika sehemu hii mwandishi ameweza kuzungumzia swala zima la mfumo wa siasa ya chama kimoja. Kwenye mfumo wa siasa ya chama kimoja, mwandishi hapa ameweza kuelezea zaidi siasa ya chama kimoja kupitia shairi lake la Taifa Wameridhika. Kwa nini ameweza kuzungumzia swala hili? Ameona kwamba kupitia mfumo wa chama kimoja wananchi au wanajamii wameweza kuteseka mno, wameweza kunyimwa uwezo wa kushiriki katika siasa ipasavyo, bali wamejikuta wao wakinyenyekea sehemu moja na kutegemea sehemu moja kwa kutegemea chama kimoja kama chama kimoja. Ameeleza kabisa kwamba wananchi wamekuwa watu wa chini kabisa kwa kujikuta wanategemea kitu kile kile ambapo hawakuweza kupaza sauti zao. Kaeleza matatizo yote. Kwa mfano, anasema kwamba mmezikwa demokrasia, chama kimoja ndo ngao, watu hawana nafasi kutetea nchi yao, mawazo ya ukakasi, mawazo ya mtitio. Katika sehemu hii ni sehemu ambayo inaonesha dhahiri kuwa mshairi ameliona hili swala kwamba watu wameweza kuteseka, wadidimia, demokrasia imetoweka, hivyo chama kimoja ndicho kinachofanya kazi, ambapo watu wa jamii husika au wananchi wanateseka kwa kutegemea chama kimoja. Wameshindwa kushiriki katika siasa ipasavyo. Baada ya hapo kuangalia diwani zetu zote mbili, Wasakatonge pamoja na mashairi ya Chekacheka, sasa tunaweza kuhitimisha swali letu. Tunahitimisha vipi? Tunaweza kusema kwamba mshairi yeyote yule, hawa ni watu ambao huandika kile kitu wanachokiona katika jamii yao, katika jamii husika. Kile kitu ambacho wanakiona wao ndicho kitu wanachokiandika, na hivyo sehemu itayokuwa na changamoto wao wapo tayari kutolea mapendekezo. Hivyo ndo maana tunasema kwamba washairi ni walimu au walimu bora wa katika jamii yetu ya leo. Baada ya hapo tunaweza kuangalia ni swali lipi limeweza kujitokeza ambalo linaendana au linaweza kuendana na swali la leo. Swali lenyewe linasema kwamba washairi hutumia mashairi yao kuelimisha jamii kuhusu mambo yanayoikabili. Thibitisha ukweli wa kauli hii kwa kutumia hoja tatu kutoka katika kila diwani kati ya diwani mbili ulizosoma. Swali hili Limetoka NECTA mwaka 2018 na lilitoka likiwa swali la 12. Hivyo wewe kama wewe unaweza kujibu swali hili kwa kurejelea swali lile ambalo tayari limekwisha kujibiwa. Unaweza kujibu swali hili pia kivyako we mwenyewe. Hivyo hili ni swali limeweza kujirudia zaidi ya mara moja. Baada ya hapo nipende kuwashukuru. Ni mimi Edison Babara. Nipende kuhitimisha kwa siku ya leo. Tutaonana katika kipindi kingine. Asanteni.